Naitwa Clayton Revocatus Chipando, baba la baba, Baba Levo. Nielezee tu wazi ni nini ambacho kimetokea kati ya Shilole pamoja na Uchebe. Kiusema kweli, kwanza kabisa nalaani kitendo alichokifanya Uchebe kwa Shilole. Ni kitendo cha hovyo, cha hovyo, cha hovyo. Hivi unapataje ujasiri wa kwenda kumpiga tajiri? Mtu ndo ana mzigo, mtu ndo ana mahela na kila kitu. Unaenda kumzabua pua inang'oka. Aisee, amefanya makosa makubwa sana. Tumekuwa tukiamua ugomvi wa Uchebe na Shilole mara kwa mara, zaidi ya mara 50 na kitu. Magomvi madogo madogo ambayo tuna kama sisi kama wanafamilia tunalinda kwamba wasigombane, ndoa ikavunjika. Makosa mengine Shilole mwenyewe anafanya, kwa sababu Shilole mwenyewe asijifanye ni yeye ana mdomo sana yule. Ana mdomo sana. Kwa kuna muda mwingine anafanya makosa, tunayalinda, tunasema bana hii yaishe. Muda mwingine Uchebe anakosea, tunasema yameisha haya, tunamaliza. Lakini sasa this time imekuwa sasa ni too much. Imekuwa ni too much. Huwezi kumpiga mtu sura yote imepasuka pasuka, kampasua sura yote imeng'oka. Jana usiku Shilole ananipigia simu, Baba Levo nakufa. Nikamwambia unakufa na nini? Anasema nimepigwa. Yaani siku ya Sabasaba amemtoa manundu saba hayo, amempasua ngeu saba. Hatuwezi kukubaliana na vitu vya design hii. So kaniambia anapigwa, ameumizwa na kila kitu. Nikamwambia tulia bana, huyo ni mume wako. Kupigana katika familia sio yenyewe tunapigana na wake zetu na vitu kama hivyo vipo. Akaniambia unasema hivyo Baba Levo, subiri kutumie picha. Alivyotuma hizo picha hizo, zingine hajaziposti. Pua imeng'oka. Nikaona kwa kweli bora waachane. Kwa upande wangu mimi kama mshauri wa Shishi au soba na ndugu yangu wa karibu, ni bora waachane. Huwezi kumpiga kwenye sura vile. Shilole ana makubwa, mizigo imejaa. Piga mle kwenye ile mizigo makubwa yote ling'oki au soba, piga mgongoni wapi? Unaenda kupiga kwenye sura. Unapiga Shishi Food sehemu ambapo sisi ndio tunapatia murujo, sehemu ambapo tunapatia riski. Unaenda kupiga, ukipiga Shilole kwenye ile sura, na maana unaipiga Shishi Food, unapiga Shishi Trump, unapiga Shishi Gang. Tukose hela. Aya, tumemaliza wimbo mpya kule kuna nini kufanya. Atarekodije video na manundu yale. Kila sehemu amevimba, kanionyesha paka mgongoni, picha mgongoni kote, mgongo wote umeumuka. Kwa kweli hamna maisha hivyo. So mimi nachoona imefikia muda sasa. Najua Uchebe hawezi kufa kwa kuachana na Shilole, wala Shilole hawezi kufa kwa kuachana na Uchebe. Ifikie hatua sasa kila mtu ashike njia yake. Ashike njia yake, kwa sababu mwisho wa siku either Uchebe atapata kesi ya mauaji au Shilole atapata kesi ya mauaji, kwa sababu Shilole mwenyewe sio kama hivyo alikuwa anapiga hivyo hakurudisha, atakuwa alirudisha, lakini Uchebe anapita kwa mambo ya ubondia, ndio yeye alikalisha yeah. Kwa kweli roho imeniuma sana, lakini all in all, kama sisi kama familia, kama watu wa karibu na wa Shilole, tunashauri kwamba ni bora waachane. Waachane, watu waachie pale Shishi Food, Uchebe aende, aache Shishi Food, sisi tutamkandakanda Shilole, sura itarudi kwenye njia yake, itarudi kwa vizuri, tutaendelea na maisha yetu yale yale. Unataka kuua sehemu ambayo sisi tunapata walau angalau, nani atakubali? Nani atakubali? Au sio bwana? Na ushauri mwingine namshauri tu Shilole asimchukulie hatua kali Uchebe. Sasa kwenda sijui mapolisi, mahakamani, kwa sababu Uchebe atafungwa. Najua mimi watu, mimi kutoka gerezani nimeona kuna watu wako gerezani kule kwa kesi za kumpiga tu kibao kimoja mke wake. Kibao hichi kimoja basi kimesababisha kesi kubwa. Umeona bwana, mtu amefungwa. So kwa upande wangu mimi ninavyoona ni mara 100 kila mtu ashike njia yake, wafanye, wameishi kwa muda mrefu, inatosha. Kila mtu ashike nafasi yake, aendelee na maisha yake mengine. Au sio bwana? Hilo ndio kwa upande wangu mimi. Siwezi kumtetea Uchebe hata senti moja. Uchebe kwanza alikuwa ananilaumu, oh, naenda kula sijui na nini na nini. Haya, sasa huyu anayepika hivyo vyakula vyenyewe ndio unampiga, inakuwa sasa toka nibaki na kula nijigaragaza. Nibaki na jigaragaza. Ole ndio kwa mimi ni hayo tu, yanatosha. Na yapo kama kuna mengine tutakuja kuongea hapo baadaye, tutakuja kuongea, lakini kwa upande wangu na ushauri wangu, waachane, wakosa akili.
Mtazamaji wa Jicho la Uswazi, na kupeleka moja kwa moja kwenye maneno ambayo kayaandika Shilole baada ya kupigwa na mumewe Ashraf maarufu kama Uchebe. Shilole anaandika, naandika haya nikiwa na akili timamu na utulivu. La kwanza kabisa nataka kuomba radhi jamii yangu. Naomba radhi kwa sababu niliwaaminisha ndoa yangu haina tatizo, huku ukweli ukiwa haiko hivyo. Nimekuwa mtu wa kuambulia vipigo na mengine yasiyozungumzika. Naomba radhi kwa sababu nilipomsikia wanawake wenzangu wakipigwa niliwaambia pazeni sauti. Niliposikia mwanamke kule Kigamboni ameuawa na kuchomwa moto, niliomboleza na jamii na kusema bora angesema, huku mimi nikijikausha na kujitoa kwenye kundi lao, wakati ukweli wangu mimi na wao, mimi ni mwenzao. Naomba radhi. Mimi ni kioo cha jamii, tena sura kubwa ya wanawake. Leo nimeona nivunje ukimya kwa kuweka wazi kwamba mume wangu Ashraf Sadiki maarufu kama Uchebe amekuwa ananipiga sana, na tena hata baada ya kunipiga hajali wala kupiga simu wala kujua naendeleaje, na uguzwa na watu baki hospitalini, na bado manyanyaso mengine yanayoikosesha ndoa hii uhai na furaha. Na zaidi nina watoto wanaoniangalia kama baba kama mama. Leo nimekubali kufa na kuacha wanangu. Leo nikubali kufa na kuacha wanangu barabarani? Sitoweza. Uchebe ni mwanaume nilimpenda, nilimvumilia kwa madhaifu yake yote, nikampa kila kitu, utu wangu, mali zangu, na hata nilipotakiwa kumwendeleza asimame mwenyewe, nilifanya kwa kuwa nilijua tuko pamoja. Lakini hilo halikuwahi kuzuia vipigo, dharau na usaliti. Siku mbili zilizopita, baada ya kutoka Sabasaba kuwatafutia watoto wangu na kumtafutia yeye, nilipigwa sana. Sababu za kupigwa ni migogoro midogo na ya kawaida ambayo ipo kwenye kila ndoa. Sio kwamba amenifumania au mambo yanayoshindwa kuzungumzika, hapana. Tena namuheshimu sana, lakini solution aliyoiona ni kunipiga kinyama bila huruma, tena kwa kunishtua na ngumi nikiwa usingizini. Kama mnavyoona picha hiyo hapo, ni matukio ya siku tofauti tofauti. Najua nitalaumiwa kwa kuweka hili mtandaoni, ila sina namna. Maisha yangu ni maisha ya watu kwa kiasi kikubwa. Jamii inanitazama kama mfano. Nimefikia mwisho na kuanzia sasa naomba nisitambulike kama mke wa Uchebe, ila mama aliyeamua kuweka maslahi ya watoto wake mbele na kuamua kuwa mwenyewe kwa usalama na furaha yake. Wakati nahangaika na mambo yangu ya ndoa, posti hii itumike kuwakumbusha wanawake tuvunje ukimya, tupinge ukatili, tutakuja kuuliwa. Hiyo ni posti ya Shilole ambayo alikuwa ameiweka kwenye ukurasa wake wa Instagram muda si mrefu, na ameambatanisha na picha ambazo zinaonekana kabisa ni mtu ambaye amepigwa sana, lakini pia sura imekuwa imeharibika kwa kiasi kikubwa, ambazo picha hizo kama utaona tumeweza kuficha sura, lakini pia hatuwezi tukaonyesha kwa sababu ya sheria za mtandao. Kwa hiyo hiyo ndo breaking news ambayo nimeona nikufikishie hapa, mfuatiliaji wa Jicho la Uswazi. Kaa nasi kupitia mtandao wetu wa Instagram @jicholauswazi, Twitter @jicholauswazi, lakini pia usiache kutembelea website yetu jicholauswazi.com. Mpaka next time, mimi naitwa The Man Behind.